Natumaini kwamba wewe ni mzima wa afya na unaendelea na majukumu yako kama kawaida. Leo tutakwenda kuchambua uchambuzi kuhusu kule Mashariki ya Kati. Hamas wamekubali kuweka chini silaha zao, taarifa ya BBC imeeleza. Sasa tutakwenda kuiangalia hiyo taarifa ya BBC alafu tutachambua kwa kina nini kilichoko huko Mashariki ya Kati. Hamas yakubali kuweka silaha chini Gaza. Trump atangaza mpango wa bodi ya amani. Afisa mwandamizi wa Hamas aliambia shirika la BBC kwamba kundi hilo limekubali mpango wa bodi ya amani wa kuachana kabisa na silaha katika ukanda wa Gaza, huku akiongeza kuwa taarifa rasmi itatolewa hivi karibuni. Trump atangaza mpango wa bodi ya amani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa bodi ya amani imefikia makubaliano kuhakikisha Hamas na makundi mengine yenye silaha katika ukanda wa Gaza yanaweka silaha chini kabisa. Afisa mwandamizi wa Hamas aliambia shirika la habari la BBC kwamba kundi hilo limekubali mpango wa bodi ya amani na kuachana kabisa na silaha huko Gaza na kwamba taarifa rasmi itatolewa hivi karibuni. Kwa upande wake, Israeli bado haijatoa maoni au kauli rasmi kuhusu tangazo hilo. Trump amesema kuwa Israeli itaondoka katika ukanda wa Gaza kadri zoezi la kuachana silaha litakapokamilika, na akataja makubaliano hayo kuwa hatua muhimu kuelekea Gaza hatimaye kutawaliwa na serikali mpya ya Kipalestina. Awamu ya pili ya mpango wa usitishaji wa mapigano huko Gaza ulioratibiwa na Marekani unajumuisha kundi la Hamas kuachana kabisa na serikali. Awamu hiyo ya pili pia inahusisha ujenzi mpya wa ukanda wa Gaza ambao umeathiriwa vibaya na vita vya muda mrefu. Hiyo ndio taarifa ya asubuhi, taarifa kubwa na taarifa ambayo yenye mashiko, na mpaka sasa tunaenda kuangalia hali inavyoendelea au status ya kule huko Middle East ambayo Hamas wamekubali kuweka chini silaha zao. Kwa hiyo kimsingi kwamba of course Hamas wamekubali kuachana na silaha, lakini pia licha ya kukubali wanataka peace, kwa maana kwamba iwepo inatawala eneo hilo, na wanaona sasa ni wakati sasa wao kama wao kufuatilia au kuendelea sasa kimsingi kwenye mambo ya diplomasia na lakini pia kuachana na silaha, lakini wameona kwamba sasa ni wakati wa sisi kama sisi tuendelee na masuala ya kiusalama zaidi kuliko kuendelea kupigana mara kwa mara. Kumbuka Israeli ana military base ambayo ipo kule katika ukanda wa Gaza ambao tayari amejenga. Kumbuka aliweka huko Gaza kuna mstari mwekundu kwa kuhakikisha kwamba hao kundi la Hamas halifiki katika eneo hilo, na lengo lake Israeli ni kuendelea kufanya makazi katika eneo hilo la Gaza na kuendelea kuchukua kabisa hiyo ukanda huo wote wa Gaza. Kwa hiyo kimsingi kuweka Hamas silaha zao chini sasa ni kama kutangazia ulimwengu kwamba wao sasa wamekubali matakwa ya jumuiya ya kimataifa kwa maana international affairs, lakini pia kingine ni kuhakikisha kwamba wao wako tayari kuhakikisha mipango ya amani inatekelezwa kama ilivyoratibiwa na Marekani. Kwa hiyo yote kwa yote tunaenda kuona kwamba Hamas kukubali kwanza ni pigo kwa Irani, unaona, pigo kwa Irani kwa maana kwamba kundi lake la Hamas ambalo lilikuwa linategemea sasa lishapoteza nguvu, kwa maana wale ni proxy ambao Iran alikuwa anategemea sana kwenye utoaji wa kusapoti, lakini pia licha ya kwa sapoti alikuwa anategemea kuhakikisha kwamba wanapambana vilivyo na jeshi la ile IDF ambayo ni jeshi la Israeli. Kwa hiyo kwa sasa kuweka chini silaha ni kama vile tayari Iran inaendelea kupoteza makundi yake ambayo washirika, na hii sasa itampa uchungu sana Irani kwa sababu katika makundi ambayo Irani ana support kwa sasa ni ikiwemo pamoja na lile kundi la Houthi kule Yemen, Ambao sasa wanaendelea kufanya mashambulizi katika maji ya bahari ya Sham. Lakini pia tumeona kundi kubwa kabisa ambalo Irani anaitegemea ni kundi lile kule Lebanon ambalo Hezbollah, lakini licha tu hilo ana kundi jingine ambalo lipo kule Iraq unaona, lakini kuna kundi jingine hilo la Hamas ambalo tayari shazofishwa kwa kiasi kikubwa na sasa hivi halina nguvu tena. Kwa hiyo nafikiri ni mpango wa Marekani pia na Israeli kuhakikisha kwamba makundi haya yote yanayoungwa mkono na Irani lazima yazoofishwe kwa namna moja au nyingine, aidha kwa nguvu ya kijeshi au kwa nguvu ya diplomasia. Kwa hiyo endapo ni dhahiri kwamba wameweka chini silaha zao, hii ni fursa kwa Wapalestina kuishi sasa kwa amani, na hii itatoa ile doa la miaka zaidi ya 90 au 80 katika migogoro kati yake na Israeli. Lakini pia itakuwa sasa inaenda kukomesha ile tunasema mauaji yale ya kiholela ambayo jamii nyingi imeathiriwa sana eneo lile la Palestina, hasa sasa pale ukanda wa Gaza, kwa maana innocent people, tunasema kwamba ni raia ambao hawana hatia. Kwa hiyo nafikiri endapo kama mpango huu na wako tayari kuachia au kuachana kabisa na hizo silaha, basi kwanza itakuwa naweza kusema kwamba ni faida kwa jumuiya ya kimataifa, lakini pia ni faida kwa wananchi na raia wa pale. Kingine ni kwamba inaenda kukomesha mauaji ambayo yalikuwa yanatekelezwa kila siku katika nchi hizo mbili, ukanda wa Gaza na lile jeshi la IDF, na hiyo inaenda kutoa sasa fursa kwamba jamii itarudi tena katika maisha yao ya awali na wataendelea na maisha yao kama kawaida. Chingine, endapo Hamas wataendelea au wataondoka eneo hilo la Gaza au wasipoondoka, basi serikali itachukua nafasi ya kuchukua udhibiti katika eneo hilo la Gaza, na Palestina sasa itaendelea kutanua mishipa na kuhakikisha kwamba wanatawala kabisa mpaka eneo hilo la Gaza. Kumbuka eneo la Gaza lilikuwa linadhibitiwa na hao wanamgambo wa Hamas tangu miaka mingi kidogo, na hii imeleta picha kwamba eneo hilo kushindwa kutawaliwa na serikali ya Kipalestina. Kwa hiyo endapo wataondoka na kuacha chini silaha zao, basi kwanza ni faida kwa serikali ya Kipalestina, lakini pia ni ukomeshaji wa mateso wa raia ambao walikuwa wanaishi eneo hilo la ukanda wa Gaza. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni hatua nzuri, lakini pia licha ya hatua nzuri ni hatua ya furaha sana, na naamini kwamba jumuiya ya kimataifa na dunia itafurahi sana endapo swala hili litakamilika na Hamas wataachia eneo hilo. Kwa kweli jumuiya ya kimataifa itafurahi, lakini jamii ya pale, lakini na dunia mzima kiujumla watafurahi sana kwa kweli kutokana na mateso ya raia walikuwa wanakumbana nayo katika eneo hilo la Gaza. Jamani, asanteni sana na karibu sana MJ Kipande. Karibuni na asubuhi njema.